Yes, ikiwa ni episodi ya 13 ndani ya tamthilia yako pendwa kali na ya kusisimua Kesari, tamthilia ambayo imekuwa na mambo mengi sana. Sasa baada ya mambo mengi kutokea, lakini leo Kesari anatia shaka sana juu ya Bamdogo, huku Bamdogo akiwa anapigiwa simu na kutangaza hali ya hatari ndani ya familia ya kaka yake na kusema kwamba leo ndani ya familia ya kaka yangu watu wengi sana wataomboleza, huku mama yake na Kesari akiwa anashusha machozi ya huzuni baada ya Yaga kumwonyesha mdogo wake jeraha la risasi ambalo alilipata siku baba yake akimkabidhiwa ushindi juu ya mchezo wa mieleka. Sasa hii ni Kulfi Online TV, kituo chako bora kinachokuletea mwendelezo wa tamthilia mbalimbali ikiwemo tamthilia ya Kesari. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa katika episodi iliyopita tulishia pale ambapo Bamdogo akiwa anafanya mchongo kuhakikisha kwamba anazidi kuiteketeza familia ya ndugu yake. Basi leo tunamwona moja ya mchongo unaofanikiwa ni baada ya kupiga simu kwamba Yaga afanywe kitendo kibaya kuhakikisha kwamba anapoteza maisha yake. Lakini juu ya yote hayo anayoyafanya nyumbani, huku Kesari akiwa amekaa zake ametulia, lakini anakuwa na mashaka sana juu ya Bamdogo kutokana na kwamba mambo mengi anayoyafanya Kesari ameona kama anafanya mambo ambayo sio mazuri, huku akiwa na mashaka. Mpaka leo inabidi Kesari kufungua kinywa na kumwambia Bamdogo kwamba kwa nini unaogopa, na kumwonyesha kifaa ambacho kimemtia sana mashaka Bamdogo na kuhisi kama labda Kesari amegundua kitu alichokuwa anakifanya. Na Kesari pale pale kushikilia msumari na kumwambia kwamba hii ni nini na kwa nini unaogopa kiasi hicho. Lakini Bamdogo anamkemea sana Kesari na kumwambia unatakiwa kuona aibu na kuwa na heshima na watu wakubwa. Nini hicho unachokionyesha? Mimi sijui ni kitu gani. Basi baada ya muda mfupi tunamwona Yaga anarejea nyumbani baada ya Bamdogo kupigiwa simu kwamba kile alichokuwa anatamani kifanyike basi tayari kimeshafanyika. Lakini Yaga anarudi nyumbani akiwa na majeraha sana, huku mama yake akiwa na mashaka. Lakini anamkuta Bamdogo akiwa pale, mke wa Bamdogo na mama yake, lakini pia na bibi yake. Basi wanampokea sebleni, lakini bibi anamchangamkia sana kuhakikisha kwamba anapata huduma ya kwanza. Lakini jambo hilo pia halikumfurahisha sana Bamdogo, kwani nia ya Bamdogo alikuwa anataka Yaga asirudi nyumbani na huenda apoteze maisha yake huko huko. Basi pale pale anapata huduma ya kwanza akiwa anamhudumia, lakini Bamdogo anaonekana kuwa na uso wa hasira sana, kwani mchongo wake haukufanikiwa. Basi Yaga anapewa huduma ya kwanza, lakini anapelekwa ndani, lakini mama yake anamuuliza, tuambie majeraha uliyopata, tuambie sehemu ulioumia, ukibaki kwa kimya hivyo utazidi kuumia. Basi mama yake akiwa pamoja na Kesari wanampeleka Yaga ndani kuhakikisha kwamba wanamfanyia huduma ya kwanza na yale majeraha aliyopata wanahudumia kwa kuyasafisha. Yaga akiwa amelala kwenye kochi, basi akiwa amejivulia shati lake, Kesari aliona majeraha mengi sana, lakini jeraha mojawapo lililomshtua ni kovu alilokuta kwenye mgongo wa kaka yake. Hakika alilishika takriban sekunde 30 huku akitafakari kwamba ni nini kilichomkuta ndugu yake. Ndipo alipoamua kumuuliza, kaka, hili kovu ni la lini? Basi Yaga hakika hakumficha, aliamua kumwambia ukweli kwamba ni nini kilimtokea. Alimhadisia stori nzima kwamba siku ambayo baba alikuwa anakabidhiwa ushindi katika mchezo wa mieleka na akinitangaza kama mrisi wa mshindi huo, mrisi wa mchezo wa mieleka, hakika nilipigwa risasi kwenye uti wa mgongo na hilo ndo maana unaona kovu kama hilo. Lakini mama yake akawa anashikwa na machozi yanamtiririka baada ya kusikia story ambayo ilimkatisha tamaa siku ya kwanza alipomwona kijana wake anatembea na wheelchair. Hakika Kesari alitafakari sana juu ya mambo hayo na kumuuliza ni nini kilisababisha. Hakika hata Yaga hakuwa na jibu kwamba ni nani alisababisha, naye alimwambia tu ni ajali iliyotokea katika mizinga ambayo ilikuwa inapigwa na wanajeshi, lakini Kesari hilo halikumwingia akilini kabisa. Basi upande wa bamdogo anapiga simu na kusema kwamba leo nyumbani kwa kaka wataomboleza, na hatujui ni nini alichokuwa anamaanisha, lakini huenda ni ile triki aliyofanya kusababisha kwamba Yaga anapata ajali na kiamini kwamba ajali hiyo itapelekea umauti. Lakini sasa nyumbani huku mke wake pia na bamdogo anasema kwamba inabidi nijiandae na kuomboleza, kwani maombolezo hayo ni ya nani? Basi pale pale mke wake na bamdogo akiwa amekaa anasema maneno hayo, basi mama yake alitokea na kumuuliza unaenda kwenye msiba wa nani? Kwa sababu umesema unajiandaa kwa ajili ya maombolezo, huo msiba ni wa nani? Lakini bamdogo alidakia na kusema msiba wangu. Kila mtu alimshangaa. Basi mama alimwambia basi twende, kama ni msiba wako twende. Je, wewe umekufa au nini kimetokea mpaka unajitangazia hali ya mauti? Hayo ndio yaliyojiri katika episodi ya 13 ndani ya Kesari. Basi katika episodi inayofuata tutakuletea hapa hapa, utajua ni nini kinachoendelea ndani ya tamthilia yako kali nzuri. Unachotakiwa kukifanya ni kualika ndugu, jamaa na marafiki na kutani on notification ukiwa tayari umeshabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kujiunga nasi kila siku muda sana katika mahuu. Bye bye.